Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
It is so good to start out with you this morning.
Ni vizuri sana kama tumeanza hivi pamoja na wewe siku ya leo asubuhi.
I hope the teachings have truly blessed you.
Ninaamini mafundisho yamewabariki sana sana kwa ukweli.
I know that there is a difficulty when you go from English to Swahili,
Najua changamoto iliyopo katika ile hali ya kuchukua kwenye Kiingereza kuja Kiswahili.
but as our hosts have said today,
Lakini kama mwenyeji wetu alivyosema siku ya leo,
the spirit behind all of the words, English or Swahili, will always be captured.
roho ile iliyo nyuma ya hilo neno, iwe limekuja kwa Kiingereza au kwa Kiswahili, ile roho lazima utaipata.
And I am so thankful that you are giving your time to the Smart Pastor Conference.
Na mimi nafurahi sana, nashukuru kwa jinsi ulivyotoa muda wako kwa ajili ya kongamano hili la mchungaji mahiri.
There is an ancient Oriental proverb
Kuna mithali ya moja ya zamani
that says if you want to grow something and take care of people for a week,
inasema kama unataka kuwajali watu kwa wiki moja,
then you should grow plants in a garden.
inabidi upande miti kwenye bustani.
If you want to take care of people over a decade,
Lakini kama unataka kuwajali watu au kuwatendea jambo fulani kwa miaka 10,
well, then you grow trees.
inabidi upande miti.
But if you want to make a difference on eternity,
Lakini kama unataka kuleta tofauti katika umilele,
then help grow people.
sasa inabidi upande watu, wakuze watu.
I think that is a wise saying.
Nadhani hayo ni maneno yanayoishi.
So today we're going to talk about how we can view our ministries through the lens of eternity.
Na leo tunaenda kutazama kuhusu namna ya kuangalia huduma yetu kwa kutumia miwani ya umilele.
There are many things that we do in ministry that will never have an eternal impact.
Kuna mambo mengi ambayo tunafanya kwenye huduma yetu ambayo hayana matokeo ya umilele.
They may keep us busy and they may take away a lot of our time.
Yanaweza kuchukua muda wetu mwingi na kutufanya tuwe na shughuli nyingi.
So we must be careful not to spend too much on those things,
Lazima tuwe makini tusitumie muda mwingi kwenye hayo mambo yasiyo na umilele.
to make sure that we spend the most time on that which will have an eternal investment.
Tuhakikishe kwamba tunatumia muda mwingi katika yale mambo yenye matokeo ya milele.
Jesus taught his disciples a very important lesson.
Yesu alifundisha wanafunzi wake somo muhimu sana.
Where your heart is,
Sema, mahali moyo wako ulipo,
is where your treasure is.
pale ndipo hazina yako ilipo.
So what you treasure
Kwa hiyo kile ambacho unakithamini
is the direction your heart will move.
ndio mwelekeo wa moyo wako utakakoelekea.
So he said, store up your treasure in heaven,
Kwa akasema, wekeni hazina yenu mbinguni,
not here on earth, because things in heaven
sio duniani. Kwa sababu yale ya mbinguni yanaishi milele.
last forever. We must invest in the people that we are given by God,
Lazima tuwekeze kwa watu ambao Mungu ametupa,
because people last forever.
kwa sababu watu wataishi milele.
And it is our hard work as pastors
Na kazi yetu kubwa sisi, kazi tunayofanya kwa bidii kama wachungaji,
to make sure that they make heaven.
ni kuhakikisha kwamba hawa watu wafike mbinguni.
Amen?
Amen.
So we are going to talk about that today.
Kwa hiyo tutaenda kuzungumza hayo siku ya leo.
I love, again, seeing you all take notes,
Nafurahi tena kuona mmeshika daftari zenu, mko tayari kuandika,
because you will be able to go back into your notes to remember what was taught these few days.
kwa sababu utarejea baadaye kwenye daftari lako kuona yale ambayo yamefundishwa katika siku hizi za semina.
And let's remember that we have been talking about stewardship,
Sasa tukumbuke kwamba tumekuwa tukizungumza kwa habari ya uwakili,
that what we have is more than enough.
Kwamba kile tulichonacho ni zaidi ya itoshayo,
And what we have will allow us to do the ministry God's called us to do.
na kile ambacho tunacho kitatuwezesha kufanya huduma ambayo Mungu ametupa tufanye.
But stewardship isn't simply about managing things.
Lakini uwakili si tu kwa ajili ya kusimamia mambo,
It's also about what your aim is.
lakini pia inahusu kuhusu kusudi lako ni nini.
Pastors, what are you aiming at?
Wachungaji, una makusudi gani?
What direction are you leading your people in?
Ni mwelekeo upi unaoongoza watu wako?
What direction is the Lord leading you in?
Ni mwelekeo upi ambao Mungu anakuongoza ili uende huko?
And are you being faithful in that direction?
Na unahitaji kuwa mwaminifu kwenda kwenye huo mwelekeo.
You've heard us say this already,
Umesikia tukisema sisi haya tayari
that if you don't have a direction and an aim for your church,
kwamba kama huna mwelekeo na kusudi kwa habari ya kanisa lako,
someone will give you one or it will just happen.
au mtu mwingine anaweza akakusaidia upate huo mwelekeo, au mwelekeo utatokea tu.
But as pastors, we need to set the aim of where our church is moving through what Jesus is telling us.
Lakini kama wachungaji tunahitaji kuweka malengo na kusudi kuelekea kule ambako Yesu anatuelekeza.
Because where you aim is the direction you will head.
Kwa sababu kule unakokusudia ndiko mwelekeo utakapokwenda.
And your direction will determine the impact your church makes.
Na mwelekeo wako utaamua matokeo ambayo kanisa lako litaleta.
I know that many of us have great intentions for our church.
Najua wengi wetu tuna makusudi makubwa kwa habari ya kanisa letu.
But having an intention is not enough.
Lakini ile kuwa na nia tu haitoshi.
We must lead with a specific direction.
Lazima tuchukue hatua ya kuongoza kwa kuelekea kwenye mwelekeo mahususi.
Let's think about it like this.
Hebu fikiria kwa namna hii.
Two men are building two different roads.
Watu wawili wanajenga barabara mbili tofauti.
The man over here, he is building a road and he works very hard at it.
Na mmoja wa upande huu anajenga kuhakikisha barabara yake inaenda vizuri.
And he builds a road that goes a few kilometers.
Na anajenga barabara ambayo inaenda tu mwendo kilomita chache.
Now the man over here, he builds a road
Na mwingine wa upande huu anajenga barabara.
and it goes from one city to the next city.
Barabara yake ina urefu wa kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine.
Both men have worked very hard,
Wote wawili wamefanya kazi kwa bidii,
but only one of these men has made an impact.
lakini mmoja wao tu ndio analeta matokeo.
Both of them were very busy and they were very focused.
Kila mmoja wao amekuwa anashughulika sana na ameweka mkazo kwenye kazi yake.
But one lost focus only after a few kilometers,
Lakini mmoja amepoteza mwelekeo tu baada ya kilomita chache.
while this man was focused until he made it to the next city.
Lakini upande huu mwingine ameweka mkazo mpaka amefika mji mwingine.
That is a word picture to help us realize we must stay strong to the focus God has given us for our church.
Hiyo ni picha halisi ambayo inatupa mwelekeo kwamba tunatakiwa kuwa thabiti katika yale ambayo Mungu ametupa.
We cannot grow weary in well-doing
Hatuwezi kuchoka kutenda mema
because eternity is what hangs in the balance.
kwa sababu umilele ndio kinachotupa namna ile ya kuweka uwiano sawa.
Amen?
Amen.
So we want to be like the man who built a road from one city to the next.
Kwa hiyo tunataka tuwe kama yule mtu, mfano ule wa mtu anayejenga barabara inayoweza kumfikisha kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine.
In my session yesterday, I talked about how Jesus saw things.
Na jana nilizungumza kwenye kipindi changu kwa habari ya jinsi Yesu alivyoona mambo.
And Jesus helps us to ask better questions.
Yesu anatusaidia tuulize maswali bora zaidi.
Recall how I talked about the way that people would view a fisherman as opposed to the way that other fishermen know fishermen.
Kama unakumbuka nilizungumza kwa habari ya namna ile watu wanaweza kutazama mvuvi wa samaki tofauti na namna watu wengine wanavyomtazama.
There's a lot of fishermen. A non-fisherman doesn't know how to ask the right questions.
Mtu ambaye si mvuvi hajui namna ya kuuliza maswali sahihi ya uvuvi.
And And we can be like that too. If we don't see like Jesus, we will ask the wrong questions.
Na sisi tunaweza tuwa kama mtu kama huyo kama hatuwezi kuona mambo vile Yesu anavyoona.
Because Jesus is not only asking what you're doing now,
Kwa sababu Yesu haulizi tu kwa habari ya kile unachokifanya sasa.
but Jesus is asking us, what are we building now that will have a lasting effect?
Yesu anauliza kwa habari ya kile tunachofanya sasa, je, kitaleta matokeo ya kudumu kiasi gani?
What are we doing that will have an eternal impact?
Nini tunafanya sasa hivi ambacho kina matokeo ya milele?
If you look at Matthew chapter 6,
Ukiangalia Mathayo sura ya 6
verses 19 through 21,
mstari wa 19 mpaka 21,
we will see how Jesus understands.
tutaona jinsi ambavyo Yesu anaelewa.
So Matthew 6, 19 through 21.
Mathayo 6 mstari ule wa 19 mpaka 21.
19. Matthew 6, 9. Keep going.
Mathayo 6 9 10, Mathayo 6 mstari wa 19 hadi 21.
Keep going. Keep going. 19. Go ahead and read it.
Nasoma kwa Kiswahili na wewe fuatilie. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Amen.
Amen.
What we see is Jesus is asking the question, what lasts forever?
Tunachokiona hapa ni Yesu anauliza swali, ni nini ambacho kinadumu milele?
Will our buildings last forever?
Je, majengo yetu yataishi milele?
No.
Hapana.
Will our money last forever?
Je, fedha zetu zitaishi milele?
No.
Hapana.
Will our health and our strength last forever?
Je, afya zetu na nguvu zetu zitaishi milele?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
Often the things that we cherish the most do not last forever.
Mara nyingi vitu ambavyo tunavithamini sana havidumu milele.
The only thing that lasts forever is the kingdom of God.
Kile ambacho kinadumu milele ni ufalme wa Mungu.
And the kingdom of God is made up of people.
Na ufalme wa Mungu umejengwa na watu.
So what does it mean to invest in eternity?
Kwa hiyo ina nini unachohitaji kwa ajili ya kuwekeza katika umilele?
It means building up the people of God.
Maana yake ni kujenga watu wa Mungu.
And when you come to a place like this
Na unapokuja mahali kama hapa
and you begin to build yourself up,
na ukaanza kujijenga mwenyewe,
you're able to go back to where you're from
unarudi kule ambako umetoka.
and you will build your people up.
Sasa unaweza kuwajenga watu wako,
And out of those people will become pastors and missionaries.
na kutoka kwa watu wale wanaweza katokea wachungaji au wamishonari, na wao watajengwa tena,
And they will be built up. And they will go somewhere and build other people up.
na wao wataenda kuwajenga watu wengine mahali pengine,
And the process goes over and over and over again.
na huo mchakato unajirudia unajirudia tena na tena.
One of the things I love about being a believer in Jesus
Moja ya mambo ambayo napenda sana kwa habari ya kuwa mwamini wa Yesu,
is that we are all connected to thousands and thousands of years of history.
kwamba sisi wote tumeunganishwa na miaka maelfu maelfu ya historia.
From the time of Jesus to right now,
Yaani kutoka wakati ule wa Yesu mpaka sasa,
the same gospel has been preached
injili ile ile
over and over and over again.
imehubiriwa tena na tena na tena,
And the same gospel that those first disciples understood,
na injili ile ile ambayo wanafunzi wa kwanza walielewa,
we're walking in that gospel today.
sisi tunatembelea kwenye injili ile ile leo.
Think about that.
Hebu fikiria hilo.
We are not alone.
Sisi sio peke yetu.
That's why Hebrews 11 says we're surrounded by a cloud of witnesses,
Na hicho ndicho kinachosema kwenye Waebrania sura ya 11, tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi na wanatushangilia.
because others have gone before and they are cheering us on. That's what it means to have a perspective about eternity.
Na hiyo ndiyo inachomaanisha kuwa na mtazamo kwa habari ya umilele.
So let me give you a few ideas to help us stay focused on eternity.
Sasa nikupe mawazo kadhaa yanayosaidia tuwe na mkazo katika umilele.
And the first thing I'd like you to write down is this.
Jambo la kwanza ambalo nataka uandike ni hili.
Every church has something that they are aiming for.
Kila kanisa lina jambo ambalo linakusudia.
Every church has something they're aiming for.
Kila kanisa lina jambo linalokusudia.
And you, pastor, are the one to help set that aim.
Na wewe mchungaji ndio wa kuweka hilo jambo ambalo kanisa linapaswa kukusudia.
So I encourage you
Kwa hiyo nakutia moyo
to make sure
kuhakikisha
that your aim
kwamba kusudi lako
never loses its focus on people.
lisipoteze mwelekeo, lisiende nje ya watu.
A pastor is called to make sure they do two very specific things.
Mchungaji ameitwa kuhakikisha kwamba unafanya mambo mahususi.
You are supposed to preach the word,
Wewe unapaswa kuhubiri neno,
and you are supposed to disciple people.
unatakiwa kuwafuasa, kuwafanya wanafunzi watu.
And discipling can look like what Pastor Barry talked about, equipping.
Na kuwafanya watu kuwa wanafunzi inahusisha kile alichosema mchungaji Barry, kuwawezesha.
And discipling can look like when you counsel those that need wisdom.
Na wanafunzi unaonekana kama vile unapokaa kuwashauri watu,
But all of those things are discipleship.
lakini mambo yote hayo yanajumuisha katika habari ya kuwafanya kuwa wanafunzi.
Pastors, your people are watching you.
Mchungaji, watu wako wanakuangalia,
They're following you.
wanakufuata,
You are pointing them somewhere.
wewe una mahali unawaelekeza.
Make sure you spend time with the Lord
Hakikisha umepata muda wa kukaa na Bwana
so that you know where you should be taking your people.
ili kujua ni wapi unawaelekeza, unawapeleka watu wako.
Because again, every church has a direction.
Kwa sababu kila kanisa lina mwelekeo,
And sometimes those directions
na wakati mwingine hiyo mielekeo
may have good intentions,
inaweza kawa na nia njema kabisa,
but they will not have an eternal impact.
lakini kakosa kuwa na matokeo ya umilele.
Some churches, they want to point people towards comfort.
Kwa mfano, makanisa mengine yanaweza kuelekeza watu kupata tu ile hali ya kufurahi na kupata kuburudiko.
Some churches, they want to stay in their tradition and the traditions they have always had, and they never want to move from them.
Makanisa mengine yanapenda kuwekeza kwenye yale mambo waliozoelea kuyafanya na hawataki kubadilika.
Some churches, they're so focused on the personality of the preacher.
Makanisa mengine yana mwelekeo wa kutazama sana ile haiba ya mhubiri.
So much so that the preacher takes the place of how people see Jesus.
Kwa hiyo wakati mwingine hata yule mhubiri anachukua ile nafasi ya namna ambavyo watu wanataka kumwona Yesu.
Instead of it being Jesus' church, it turns out to be the leader's church.
Badala ya sasa kanisa lile kuwa kanisa la Yesu, linageuka kuwa kanisa la kiongozi yule.
So when the leader leaves
Kwa hiyo wakati kiongozi anapoondoka
or passes away,
au mchungaji ametoka, hayupo kanisani,
the church will no longer exist.
kanisa nalo linapotea, halipo tena.
That is not a healthy church.
Hilo sio kanisa lenye afya njema.
And some churches are built on the programs that they offer.
Makanisa mengine yamejijenga kwenye mipango walionayo.
But see, there's nothing wrong
Lakini ujue kwamba hakuna ubaya
for helping your people understand comfort.
katika watu kuelewa umuhimu wa kukaa vizuri.
There's nothing wrong with helping your people understand church tradition.
Hakuna ubaya katika watu kuelewa kuhusu utamaduni wa kanisa lenu.
There's nothing wrong with being an excellent speaker of God's word.
Hakuna ubaya katika kuwa mnenaji mzuri wa neno la Mungu.
And there's nothing wrong with having excellent programs to disciple your people.
Na hakuna ubaya katika kuwa na mipango mizuri kwa namna ile mnavyoenda katika watu.
But that cannot be your main aim.
Lakini haipaswi kuwa sasa ndio kusudi lako la msingi.
Those are all subordinate to the main aim of making sure your people conform to the image of Christ.
Haya yote yanapaswa kuwa chini ya mpango ule mkuu kwamba watu waendane na kusudi la Kristo Yesu.
Amen?
Amen.
In the 2004 Olympic Games,
Mwaka 2004 kulikuwa na mchezo wa riadha.
there was an American who was an expert rifleman.
Kuna Marekani mmoja ambaye ni mahiri sana katika mashindano.
And he was expected to win the gold medal in what he was competing in.
Alikusudiwa kwamba ashinde ile medali ya dhahabu katika mashindano yale.
And as they would go from place to place and shoot their rifle,
Na walipokuwa wanaendelea kucheza kutoka mahali kwenda mahali kwenye huo mchezo,
they were making sure that they hit their target as close to the middle as they could.
walihakikisha takiwa kwamba wahakikishe wanalenga shabaha katikati kadri iwezekanavyo.
And this American was in the lead.
Na huyu Marekani alikuwa ndiye anaongoza.
He had one more shot to go.
Alikuwa amebakiza tu pigo moja kushinda.
And he got down on his mat
Na akapiga magoti akajipanga kabisa.
and he aimed his rifle.
Akalenga shabaha.
And as the world was watching him,
Na pale sasa ulimwengu mzima unaangalia anavyomaliza.
he fired his gun.
Akapiga risasi yake ile.
He hit the center of the target.
Akapiga katikati ya lengo lile shabaha.
And as people on television started to cheer,
Na watu kwenye television walipoanza kushangilia,
the judge came over and said
yule anayetoa hukumu, anayeamua sasa, mwamuzi akatokea
that he would be disqualified
akasema huyu amepoteza sifa
because he hit the bullseye of the wrong target.
kwa sababu
The middle, bullseye.
amepiga sehemu ambayo sio sahihi.
He hit the middle of the target.
Alipiga katikati ya shabaha,
Unfortunately, it was the wrong target.
lakini haikuwa shabaha iliyokusudiwa.
Pastors, you may do great at what you are doing,
Wachungaji, unaweza ukawa bora katika kile ambacho unakifanya,
but please be sure you're aiming at the right target.
lakini hakikisha unalenga kwenye shabaha sahihi.
Amen?
Amen.
Sadly, that American never won the gold medal.
Kwa kusikitisha sana, cha kusikitisha, yule Marekani hakupata ile medali ya dhahabu.
But for pastors, we have an even higher calling than that.
Lakini sisi kama wachungaji tuna wito mkuu zaidi kuliko yule mtu.
We're not working to win a medal.
Sisi hatufanyi kazi kwa ajili ya kupata medali.
We're working to have Jesus say, "Well done, thy good and faithful servant."
Sisi tunafanya kazi mpaka tufike mahali ambapo Yesu atatuambia umefanya vema, mtumwa mwaminifu.
Amen? So make sure that you have the right focus.
Kwa hiyo hakikisha kwamba una mwelekeo sahihi.
Make sure you're aiming at the right thing for your people.
Hakikisha kwamba unalenga jambo sahihi kwa ajili ya watu wako.
A pastor can hit the target the world says they think they should hit
Mchungaji anaweza akapata ile shabaha ambayo ulimwengu ukasema kweli amepatia,
and completely miss the target God has set for them.
lakini akakosea lengo ambalo Mungu amemwekea yeye.
Make sure to do what Jesus has called you to do.
Hakikisha unafanya kile ambacho Yesu amekuambia ufanye wewe.
The Apostle Paul in the Bible understands this clearly.
Mtume Paulo katika Biblia anaelewa jambo hili kwa uwazi kabisa.
And you don't have to look this up, but write down Colossians 3, verses 1 and 2.
Andika Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Colossians 3, verses 1 and 2.
Wakolosai 2, Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa pili.
And it says this, "If you then have been raised with Christ,
Inasema, basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
seek the things above,
yatafuteni yaliyo juu,
because Christ is seated at the right hand of God.
kwa kuwa Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Therefore, set your mind on things above,
Kwa hiyo yafikirini yaliyo juu,
not on the things of earth."
sio yaliyo katika nchi.
And I know that it's so easy to look at the things that surround us.
Na mimi najua sana kwamba ni rahisi sana kuangalia mambo yanayotuzunguka.
I mean, I can touch these things that surround us.
Ni kweli, kwa sababu naweza kugusa hivi vitu ambavyo vinanizunguka.
But when we talk about eternity,
Lakini tunapozungumza kwa habari ya umilele,
it's hard to touch, it's hard to understand.
ni vitu ambavyo havigusiki, wakati mwingine ni vigumu kuelewa.
And yet that is what we are supposed to do,
Na hapo sasa, hayo ndio mambo tunayotakiwa kuyafanya.
is make an eternal impact on those we're leading.
Tunatakiwa kuweka matokeo ya milele kwa watu ambao tunawaongoza.
And thousands of years from the time of Jesus to now,
Na wewe unaona kabisa miaka maelfu tangu wakati wa Yesu Kristo mpaka sasa,
there have been plenty of people who were not aiming at the right thing for Jesus,
kumekuwa na watu ambao wengi sana ambao hawakulenga kile ambacho Yesu alitaka,
and those things have fallen away.
na yale yote yameanguka.
But praise the Lord,
Lakini asifiwe Bwana,
because he has had people that have taught the truth,
kwa sababu kuna watu waliofundisha kweli,
and it is continuing to have an impact on us right now.
na hiyo kweli inaendelea kuleta matokeo hata sasa.
Amen.
Amen.
I don't want to be remembered for who I am.
Mimi sipendi kukumbukwa vile nilivyo.
I want people to say, I knew the Jesus he knew.
Nataka nisikie watu wakisema nilimjua Yesu aliyemjua yule ndugu.
I knew he was like Jesus,
Waseme kwamba nilijua kwamba yeye alikuwa kama Yesu,
and I want to be like Jesus too.
na mimi nataka kuwa kama Yesu vile vile.
That is the greatest compliment a pastor can receive.
Na hiyo ndio sifa kubwa sana ambayo mchungaji anaweza kupokea,
That we have the mind of Christ.
kwamba sisi
The mind of Christ.
tuna nia ya Kristo,
That we have the heart of God.
kwamba tuna moyo wa Mungu,
And that we are leading people into his kingdom
na kwamba tunaongoza watu katika ufalme wake wakati wakiwa hapa duniani
while they're here on earth, so they will be in heaven forever.
ili wawe mbinguni milele.
Amen.
Amen.
The second thing I want you to write down is this.
Jambo la pili ambalo napenda uandike ni hili:
What you treasure
kile ambacho unathamini
will reveal your direction.
itafunua mwelekeo wako.
What you treasure
Kile ambacho unakithamini
reveals your direction.
itafunua mwelekeo wako.
If you treasure Jesus,
Kama unamthamini Yesu,
we will see you following Jesus.
tutakuona ukimfuata Yesu.
If you treasure platforms of speaking,
Kama unathamini majukwaa ya kuhubiria,
we'll see you chase those things.
tutakuona ukikimbizana na hayo mambo.
If your treasure is in how large the buildings are,
Kama unayothamini ni yale unataka kuona ukubwa wa majengo,
you will chase those things.
utakimbizana na hayo.
Where your treasure is
Pale ambapo hazina yako ilipo,
will reveal your priorities.
ndio itafunua vipaumbele vyako.
So where should we spend our time?
Sasa je, tunapaswa kutumia muda wetu kwenye nini?
We spend our time in prayer.
Tunapaswa kutumia muda wetu kwenye maombi.
We spend our time with Jesus.
Tunapaswa kutumia muda wetu na Yesu.
We put all of our energy into the things Jesus has for us.
Tunawekeza nguvu zetu zote katika yale ambayo Yesu ametuambia.
We use our finances for the way Jesus has set those for us.
Tunatumia fedha zetu kwa namna ambayo Yesu ametuambia.
If I was to receive finances from the Lord,
Kama mimi nitapokea fedha kutoka kwa Bwana
and I only give a small percentage to the work of the church,
na nikatoa asilimia kidogo tu kwenye kazi ya kanisani,
but I take a larger percentage for me,
alafu nikajichukulia asilimia kubwa kwa ajili yangu mwenyewe,
I have shown you my priority.
nitakuwa tayari nimeshakuonyesha kipaumbele changu.
My priority is my own security here on earth.
Kipaumbele changu ni usalama wangu mwenyewe hapa duniani.
But if I give more of my money to Jesus and his work,
Lakini nikitoa fedha nyingi katika kazi ya Yesu Kristo
and I may not have as much money as I wish I had,
na nikawa sina pesa nyingi sana kama ambavyo ningetamani niwe nazo mwenyewe,
I have nothing to fear
sina kitu cha kuogopa
because God is my source.
kwa sababu Mungu ndiye chanzo changu.
Just like the widow that put the coin in the box,
Kama yule mjane alivyoweka ile sarafu yake kwenye chombo cha sadaka,
she gave all that she had,
alitoa vyote alivyo navyo,
but she was always going to be taken care of by Jesus.
lakini yeye alikuwa amepata nafasi ya kutunzwa na Yesu.
Pastors, I've had many times in my life
Wachungaji, nimekuwa mimi katika nyakati nyingi kwenye maisha yangu,
where I was not sure if I had enough to take care of my family.
wakati mwingine nafika muda ambao sina hakika kama nina kila kinachohitajika kwa ajili ya kutunza familia yangu.
And I would look to Jesus,
Na wakati kama huo ninamtazama Yesu,
and let's be honest,
na tuwe wa kweli kabisa.
I would say, I'm doing all of this for you,
Ninaweza kumwambia Yesu, angalia haya yote mimi nafanya kwa ajili yako,
but I don't feel like I have enough.
lakini nikitazama hali yangu sasa hivi sina kile kinachotosha kutunza familia yangu.
And just when I think it would all run out, all the money would run out,
Na kama unavyofikiri kwamba unaona pesa zote zimeisha sasa,
somehow he would provide once again.
wakati mwingine unaona yeye akinipa mahitaji yangu.
Because see, pastors, I learned a long time ago
Kwa sababu unaona wachungaji, nimejifunza muda mrefu sana
that the money of the world
kwamba fedha za ulimwengu huu sio chanzo changu.
is not my source. Jesus is my source.
Yesu ndiye chanzo changu.
Jesus is my source.
Yesu ndiye chanzo changu.
And I know that many of you know exactly how I feel.
Na mimi naelewa, wengi wenu mnaelewa vile ninavyojisikia.
Many of you may be going through it right now.
Inawezekana wengi wenu mnapita kwenye hali kama hizo sasa hivi.
I'm doing all I can do for you, Jesus.
Mimi nimejitoa sana kwa ajili yako Yesu.
I don't know what my future looks like, Jesus.
Alafu unasema sijui kesho yangu inakuwaje kama Yesu unavyoniangalia.
But as you provide,
Lakini naamini kama ambavyo unanipa,
I will keep trusting in you.
mimi nitaendelea kukuamini.
Pastors, trust that God will be with you.
Wachungaji, amini kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe.
Because, amen, even if Jesus is all that you have,
Kwa sababu hata kama ikitokea kwamba Yesu pekee ndiye vyote ulivyo navyo, huna kitu kingine zaidi yake.
hear that, even if Jesus is all that you have,
Hebu sikia vizuri jambo hili. Hata kama inatokea kwamba huna chochote ila Yesu tu ndio uliye naye,
that's more than enough.
yeye ni zaidi ya kutosha.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu, praise God.
Trust that the Lord will always take care of you.
Mwamini kwamba Mungu atakutunza siku zote.
The third thing I want you to write down is this.
Jambo la tatu ambalo napenda uandike ni hili.
Spend your time investing in people.
Wekeza au tumia muda wako kuwekeza kwenye maisha ya watu.
Spend your time investing in people.
Tumia muda wako kuwekeza kwa watu.
You may have a beautiful church building,
Unaweza ukawa na jengo zuri la kanisa,
but it doesn't go to heaven with you.
lakini hilo jengo halitaenda mbinguni pamoja nawe.
You may have a wonderful worship ministry,
Unaweza ukawa na huduma bora sana ya kuabudu
and that's wonderful,
na ni nzuri hivyo,
but it doesn't go to heaven with you.
lakini haitaenda na wewe mbinguni.
You may have a beautiful house and a car.
Unaweza kuwa na nyumba yako nzuri na gari,
Maybe you have all the things that you really want in this life,
labda una kila kitu, vitu vizuri sana vingi ambavyo unavihitaji kwenye maisha haya,
but none of it goes to heaven with you.
lakini hakuna hivyo vitu havitaenda na wewe mbinguni.
The only thing that goes to heaven are people.
Kile ambacho kinaenda mbinguni ni watu.
Spend as much of your time as you can working with people.
Tumia muda wako kadri iwezekanavyo kuwekeza kwenye maisha yao watu.
Yesterday, I talked about watching the fishermen on Lake Victoria.
Jana nilizungumza kuhusu vile nilivyokuwa natazama wavuvi kwenye ziwa Victoria,
And it was so interesting
na tuliona ilikuwa inafurahisha sana.
because Pastor Zach and I started talking about the lights that were floating on the water.
Mimi na mchungaji Zack tulikuwa tunaongea kuhusu zile taa zinazowaka jioni kule wakiwa baharini, wana ziwani wakivua.
And at night, we would look out there, wouldn't we, Marcel? And we would see the fishermen by those lights.
Na jioni tukawa tunatazama pale, tunaona zile nuru zinavyowaka usiku, taa nyingi sana ziwani.
And those lights are designed to attract the fish.
Na ile nuru imewekwa kwa ajili ya kuvutia samaki.
And so they'll go out to those lights at night and cast out their nets to catch fish.
Kwa hiyo wanaenda pale kwenye zile taa, alafu wanakuja pale samaki wanakamatwa na wavu.
Unfortunately, it would never matter if they caught anything
Bahati mbaya haitakuwa Haitajali sana kama wamepata chochote au sio,
if they forgot to mend their nets.
kama wamesahau kutengeneza nyavu zao kabla.
Like I mentioned yesterday,
Kama nilivyosema jana,
you'll see how these teachings all build on each other.
unaona mafundisho haya yamejengwa fundisho juu ya fundisho.
And I talked about when you mend a net, nobody sees you.
Na nikasema wakati ule wa kutengeneza nyavu hakuna mtu anakuona.
And so as you mend the net,
Wakati unatengeneza, unaweka vizuri wavu,
one knot after another knot after another knot,
una uzi wa kwanza na mwingine unaunganisha.
it's a slow process.
Ni mchakato unaoenda polepole.
It's repetitive.
Ni jambo linalojirudia rudia.
And those that maybe walk by the shore at night and see you mending the net,
Na wale ambao usiku wanakuja pale kuangalia kazi inavyoendelea,
they may say, "Why aren't you out there fishing?"
wanakuambia kwa nini wewe huvui samaki?
Well, a fisherman knows that he could go out at night and fish, but if his net's not mended, he'll catch nothing.
Anajua kabisa kwamba mvuvi anatakiwa kwenda kuvua usiku, lakini kama hajaandaa wavu wake hawezi kukamata chochote.
Let me say it like this.
Ngoja niiseme kwa namna hii.
Time spent repairing their net is never wasted.
Muda ule unaotumika kutengeneza wavu sio muda unaopoteza.
What the fisherman is showing is that he's investing in tomorrow.
Kile anachotuonyesha mvuvi wakati anashona wavu, anatengeneza ule wavu, ni kwamba anatuonyesha kwamba anawekeza katika kesho.
Let's relate that to pastors.
Hebu tulete sasa hilo kwenye maisha ya wachungaji.
The people are your nets.
Wale watu ndio wavu, ndio nyavu zako.
Every conversation that you have,
Kila mazungumzo ulionayo pamoja nao,
every Bible study that you lead,
kila fundisho lile la Biblia ambalo unaongoza,
every young leader that you mentor,
kila kiongozi anayeibuka unayemlea,
every marriage that you strengthen,
kila ndoa ambayo unaitengeneza ikae vizuri,
every young person raised up in the gospel
kila kijana ambaye unamsaidia ainuke katika kuhubiri Injili,
is investing in another who will spend their time investing in others.
ni kuwekeza kwenye maisha ya watu.
You are repairing the nets
Wewe unatengeneza nyavu,
that are not for your catch,
na nyavu hizo si kwa ajili ya wewe kujivulia samaki,
but they're for future catches.
ni kwa ajili ya kuvua samaki wakati ujao.
So buildings, they matter.
Kwa hiyo kule kujenga kuna maana sana.
The way you disciple and your programs, they matter.
Vile ambavyo unaweka mambo ya kanisani na kuwafanya watu wawe wanafunzi na maana sana.
The way you handle money matters.
Vile unavyosimamia fedha ina maana.
But let me say again, people are what lasts forever.
Lakini nikuambie kabisa tena kwamba watu ndio watakaodumu milele.
The Bible says in Daniel chapter 12, verse 3,
Biblia inasema katika Danieli sura ile ya 12 mstari wa 3
that those who lead many,
kwamba wale
they lead them towards righteousness.
waongozao wengi katika haki,
Those men and women
wale wanaume na wanawake
will shine like the stars forever.
watang'aa kama nyota milele na milele.
Think about that.
Hebu fikiria kuhusu hilo.
As you are ministering to people,
Kadiri unavyohudumia watu,
God is rewarding that.
Mungu anakupa thawabu kwa hilo.
And we may not feel the full reward here on earth,
Na tusione ile thawabu iliyokamilika hapa duniani,
but we get to shine for all eternity.
lakini tutang'aa milele na milele.
Amen? Amen. And the final thing I want you to write down is this.
Na jambo la mwisho ambalo napenda uandike ni hili:
Live for a future harvest,
ishi kwa ajili ya mavuno ya baadaye,
not just the season you're in now.
sio kwa majira haya tu ambayo wewe ndio upo kwenye nafasi.
Live for the future harvest,
Ishi kwa ajili ya mavuno ya baadaye,
not just the current season you're in.
si kwa ajili tu ya wakati huu ambao ndio upo.
When we invest in the next generation,
Tunapowekeza kwenye kizazi kijacho,
we are making an impact on those that we will never meet.
tunasababisha matokeo kwa watu ambao hatutaonana nao.
Pastor Zach is going to go into that in his session after me.
Mchungaji Zaki atakaposimama ataenda kuzungumza hayo.
So I will only say this about that,
Kwa hiyo lakini mimi ninachosema kwa habari ya jambo hili ni
is that there was a man that I have never met,
kwamba kuna mtu ambaye sijawahi kuonana naye.
and his name was Pastor Fred.
Jina lake linaitwa Mchungaji Fred.
Fred?
Fred.
So Pastor Fred
Kwa hiyo Mchungaji Fred
led a young man to the Lord and who became Pastor Bob.
na akamuongoza mtu mwingine ambaye akaja kuitwa Mchungaji Bob.
Pastor Bob then raised up a young man who became a pastor,
Na mchungaji huyo mwingine Bob akamuongoza kijana mwingine ambaye amekuwa mchungaji,
and that pastor is me.
na yule mchungaji ndiye mimi.
Amen. You see, I've never met Pastor Fred,
Sasa mimi sijawahi kuonana na mchungaji Fred yule kule,
but Pastor Fred's part of my story.
lakini Pastor Fred mchungaji yule ni sehemu ya historia yangu.
He invested in somebody else,
Aliwekeza kwenye maisha ya mtu mwingine
and he has invested in me,
na yule akawekeza kwenye maisha yangu,
and I have invested in others.
na mimi nawekeza kwa wengine.
And right now, back in America,
Na hata sasa kule Marekani,
one of my students that I invested in many years ago,
mmoja wa wanafunzi wangu ambao nimewekeza kwake miaka mingi
Pastor Dexter,
anaitwa Mchungaji Dexter.
now leads a great church in South Chicago.
Sasa hivi anaongoza kanisa kubwa sana kule jimbo la Chicago Kusini.
Pastor Fred is part of Dexter's story.
Mchungaji Fred yule ambaye hata mimi simfahamu ni sehemu ya historia ya huyu ambaye nilimsaidia mimi.
And Pastor Dexter and Pastor Fred will never know each other.
Lakini mchungaji Dexter yule niliyemwandaa, lakini na yule Fred hawatakaa waonane.
Invest in what matters for eternity.
Wekeza kwenye jambo ambalo lina umuhimu wa milele.
And the only way to do that is to invest repetitively, slowly, and deeply over time.
Na njia pekee ya kufanya hivyo ni kuwekeza kwa namna ya kurudia rudia kwa kina kadiri siku zinavyoenda.
You know that Jesus lived in the time where the Romans ruled the world.
Najua kwamba Yesu alikuwepo wakati ule dola ya Rumi ilikuwa inatawala,
And they spoke Greek.
na walikuwa wanazungumza lugha ya Kiyunani.
And one of the Greek proverbs that I really enjoy,
Na moja kati ya mithali ya Kiyunani ambayo naipenda
said by one of their ancient philosophers,
ilisemwa na mmoja wa mwanafalsafa wa zamani.
it says, a society grows great
Inasema kwamba jamii inakuwa kubwa
when the old men of that society
wakati ambapo mtu mzee wa jamii hiyo
go and plant trees
anapopanda miti
in whose shade they will never sit under.
ndani mti ambao chini ya kivuli chake hawatakaa,
Invest in things that you may never reap the reward from.
hatakaa yeye. Wekeza kwenye kitu ambacho wewe mwenyewe sio, yani sio kwamba unajiandalia wewe tu.
Faithful leaders
Viongozi waaminifu
plant today
wanapanda leo
what others will harvest tomorrow.
kile ambacho wengine watavuna kesho.
Amen. Faithful pastors plant today
Wachungaji waaminifu hupanda leo
what others will harvest tomorrow.
kile ambacho wengine watavuna kesho.
So when we talk about stewardship,
Kwa tunapozungumza kuhusu uwakili,
we're talking about focusing on things that will last forever.
tunazungumza kuhusu kuwekeza, kuweka mwelekeo na mkazo kwenye mambo yanayoishi milele.
Let me remind you,
Ngoja nikukumbushe tena.
every person you have faithfully led to Jesus,
Kila mtu ambaye umemwongoza kwa uaminifu wote ukamwongoza kwa Yesu,
every believer that you have discipled,
kila mwamini ambaye umemsaidia akawa mwanafunzi wa Yesu,
every youth you've taught the Bible,
kila kijana ambaye ulimsaidia ukamfundisha Biblia,
every young leader that you've raised up,
kila kiongozi anayeibukia uliyemwongoza,
every single one of those you've ministered to
kila mmoja kati ya wale ambao umewahudumia
will be forever in heaven with you.
watakuwa pamoja nawe milele mbinguni.
Never stop investing in people.
Kamwe usiache kuwekeza kwenye maisha ya watu.
Invest in eternity.
Wekeza katika umilele.
The reward is greater than we can ever imagine.
Na thawabu ni kubwa kuliko vile ambavyo tunaweza kudhani.
When we may not feel the reward here on earth,
Wakati mwingine kama vile hatuoni malipo au thawabu hapa duniani,
pastors know this.
wachungaji ufahamu kwamba
One day you'll be in heaven
siku moja tutakuwa mbinguni
and you won't be suffering anymore.
na hautakuwa na mateso tena,
You won't have pain and toil of living on this earth anymore.
hautakuwa na maumivu na mahangaiko ulionayo hapa duniani,
All the struggles will be gone.
na mahangaiko yote yatakuwa yameisha.
All the hard work will be done.
Kazi zote zilizofanya kwa bidii zimeisha.
And you may be asking yourself, what difference did I make?
Na unaweza kujiuliza, je, nimeweka tofauti, nimesababisha tofauti gani?
And as you enter into your eternal reward,
Na unavyoingia sasa kwenye ile thawabu ya milele,
you'll be greeted by all of those
na utakuwa unasalimiwa na wale wote,
that you were able to lead to the Lord,
wale ambao uliweza kuwaongoza katika Bwana, na wale ambao uliwaongoza katika Bwana wakawaongoza wengine katika Bwana,
and those you led to the Lord led others to the Lord, and those who led others to the Lord will lead others to the Lord.
na wale ambao ulioongoza wataongoza wengine katika Bwana.
And you may say, I only helped 10, 20, 100 people come to Jesus in my lifetime.
Na wewe unaweza kusema ukahesabu kwamba mimi niliongoza tu watu 10, 20 au 100 niliwaongoza kwa Yesu.
So why are all these thousands of people here?
Alafu unashangaa mbona kuna maelfu sasa, hao wote wametoka wapi?
I don't even know who that person is.
Mimi simjui hata yule ni nani.
But if you look back generation to generation, you led the person that led the person that led the person to Jesus.
Lakini ukiangalia kutoka kizazi baada ya kizazi utaona kuna mtu ulimuongoza akamuongoza mwingine akamuongoza mwingine kwa Yesu.
Amen?
Amen.
When you feel tired,
Wakati wewe unahisi kuchoka,
when you feel like giving up,
wakati unahisi kama vile unakata tamaa, usiache,
don't stop, because you have a great future.
kwa sababu una baadaye iliyo bora.
Because what a pastor does
Kwa sababu kile ambacho anafanya mchungaji
lasts forever.
kinadumu milele.
Can we pray?
Tunaweza kuomba.
Father God, I thank you for your son, Jesus.
Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo.
May you strengthen our mind.
Ukaimarishe fahamu zetu, imarisha miili yetu,
May you strengthen our body to look always to the future.
ili kutazama katika baadaye.
We will work hard today,
Tutafanya kwa bidii leo,
but our mindset will be future,
lakini fahamu zetu zinaangalia baadaye,
knowing that what we do today
tukijua kwamba kile tunachofanya leo
matters for eternity.
kina maana na ni muhimu katika umilele.
Strengthen us, Jesus.
Ututie nguvu Yesu.
We love you, Jesus.
Sisi tunakupenda Yesu, tunakutumikia Yesu,
We serve you, Jesus. And we will love you all of our lives.
na tutakupenda maisha yetu yote.
Bless us with your mighty power.
Utubariki na nguvu zako zilizo kuu,
And it is in the strong name of Jesus,
na ni katika jina kuu la Yesu kwa wote pamoja tunasema amen.
together we say, Amen. Let's give the Lord praise.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.